Janja Wayu Wayu tayari imeshatoka na of course ina watazamaji zaidi ya nusu milioni sasa hivi kupitia YouTube. Niko na Nisha ndio ametayarisha hiyo video, niko na Dogo Janja pia, niko na Madi kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV. Nisha, watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kuhusiana na hali uliokuwa nayo wewe wakati uliokuwa unapitia wakati unamshuti msanii kama huyu ambaye amekuwa akijitamba kwamba yeye ni nyang'au kutoka Arachuga, amevaa husika ya mwanamke kwenye hiyo video.
Yeah. Yeah.
Wewe kama director ulichukuliaje yale maigizo yake na hali yako ilikuwaje wakati una shoot hiyo video?
Ilikuwa siku ya Jumatano saa 11 jioni, nimepigiwa simu na Madee, ameniambia kwamba tunataka tu shoot video ya Dogo Janja, sawa, video mpya. Akaniambia kwamba anataka tu Dogo Janja atokee yeye kama yeye, yani video nzima awe ni yeye, umeelewa? So mimi hapa nikachukulia kama challenge. Sio kitu rahisi sana kufanya, lakini nikachukulia kama challenge, nikaona nifanye hiyo and imetokea kuwa kitu kikubwa ambacho mimi mwenyewe sija expect, yani sikuwa nategemea hivyo.
Yeah.
Na Dogo Janja sasa sijui kama ni mke wake ndo anamsababisha anakuwa hivyo au vipi, lakini ni kwamba jamaa amenail kila shot tuliokuwa tunashoot. Hajanipa tatizo lolote, yani hajanipa matatizo yoyote kwenye kushoot, yani tuna shoot shot moja ameua, si umenielewa?
Yeah.
So like super, yani
So ni mwigizaji mzuri sana wa kike.
sasa hiyo umesema wewe, lakini naomba niseme ndio.
Dogo Janja ni mwigizaji mzuri sana wa kike.
Ndio, wa kike wa kiume vovote vile, sawa.
Lawama za kwamba Dogo Janja amefanya vile kwenye video pia unazibeba wewe, watu ambao hawajapenda msanii wao kuigiza kama mwanamke kwenye video na director labda ndo kaandika script wana
No, it's creativity, ni art, umeelewa? Ni sanaa, ni sanaa. Na I'm proud of this brother right here, sawa. I'm proud of Dogo Janja, amefanya kazi nzuri sana. Sio rahisi kufanya alichokifanya, unajua inahitaji courage na inahitaji mtu uko kwenye mindset fulani ya kazi. So I'm proud of him, amefanya kazi nzuri sana.
True that, yeah. Dogo Janja, namba ya wanawake ambao walikuwa wanakutafuta DM imepungua sana toka umetoa hiyo video.
Yeah. Imeongezeka sana kwa kiasi kikubwa.
Kwa hiyo Irene ajipange na mke wa pili.
Ah, hamna, ilikuwa ni katika hali za utani. Unajua mimi na mke wangu ni marafiki sana, na ilikuwa ni katika hali za utani, ni mshikaji wangu yani ukitoa mapenzi, so ni watu wa joke sana pia, ila usumbufu kwa mimi naupata ni mwingi, lakini naufurahia pia kwa sababu unajua ni kama mwanamke mzuri anapita mbele ya washikaji kama 100 hivi, afu hamna anayempigia taps.
True that.
Akifika nyumbani lazima akajiangalia kwenye kioo na kasoro gani. So lazima niwe proud pia na vitu hivi pia.
Yes.
Yeah.
Miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa na trend hivi karibuni ni ratiba yako ya kukutana kimwili na mke wako ambayo ilisambaa sana kupitia Snapchat na Instagram, na kila mtu akataka kujua mnapeana Alhamisi, Jumanne mpeani, Jumatano mnapeana na issue zingine kama zile. Tunataka tujue ile ratiba ni usiku na mchana au ile ratiba ikoje ya kukutana kimwili na mke wako? Mnaanza asubuhi, mchana na jioni, inakuwaje? Najua Madi anaona aibu, usipeleke kamera kwa Madi kwamba mtoto wake ametoa ratiba ya kukutana kimwili na mke wake. Jumatatu anapewa, Jumanne apewi, Jumatano anapewa, Alhamis apewi, Ijumaa anaua.
Kwa hiyo nasema kutoka FNL.
Kutoka sasa hivi unaenda kupewa.
Sio ngambia ndo kama tunarudi kuanzia hapo mwanzo. Mke wangu ni mtu wa utani, ni rafiki yangu, yani tunataniana sana. Yani ukikaa na sisi unaweza kusema wanaachana sasa hivi. So ni mshikaji wangu sana. Nilikuwa nimelala, nimeamka nikikuta kwa ukutani. Unaona bana, yani tunakuwa na michezo hiyo sana. Yani tuna yani so much fun, unajua.
Kitu kingine ambacho nimekisia kuhusiana na mke wako ni kwamba hajui kupika.
Aya ya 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 ya.
Mna order sana in.
Aya ya ya. So hebu muulize mkwe wake huyo hapo. Mkwe nadhani atakuwa anajibu sahihi. Yani mkwe anajibu sahihi.
Madi anakujaga kula nyumbani. Madi, Irene anajua kupika au anaagiza alafu anavipasha moto?
Wanatoaga oda mapema. Eh bwana, leo nadondoka. Kwa hiyo unajua mkwe tu. Anapojua kama mkwe leo anadondoka na yeye anataka adhihirishe ni kwa nini mtoto wetu ameoa pale. Kwa hiyo vile vitu ambavyo navikutaga waga namuulizaga, yani namuulizaga yani nani anapika, kwa sababu jiko lao liko kwa nyuma kidogo. Ndio anapika mwenyewe mkwe. Kwa hiyo yuko vizuri. Yaani kwenye swala zima la misosi misosi nini hapo sina shaka.
Au unaweza ukapita pale last minute pub pale mida hii kuna egusi nini.
Yeah.
Yani anapika mwenyewe.
Nani amekufanyia makeup kwenye video yako?
Kwenye video yangu amenifanyia dada mmoja anaitwa Jojo.
Jojo, huo mchongo ulishaongea na Nai Official kuhusu kuufanya, kwa sababu naomba niseme kitu.
Jojo Fefe. Shout out, yeah.
Hawa wanawake wawili kama hawaelewani sasa hivi kutokana na video yako. Nadhani Nai Official alikuwa anataka kufanyia makeup kwa sababu video ni kubwa, lakini ukampa mchongo Jojo. Jojo kanitumia mimi behind the scene, akaniambia yeye ndo kafanya makeup kwenye video ya Dogo Janja, ila Nai Official anajichukulia
Yeah. Yeah.
Naweza kujibu hilo?
credit. Hili ni tatizo la director.
Nilikuwa naomba, hapana, subiri nikwambie kwanza, naomba niongee kuweka ile swala clear.
Naweza kujibu hilo? Kabla hujajiongea.
Subiri niweke ile swala clear kwanza Nisha.
Oh, okay, poa.
Video makeup alionifanyia kwenye video nzima, video mpaka inaisha ni Jojo. Ila ilikuja kwenye swala la cover, picha kwenye cover ambayo nimepiga picha na lengo ya Frank Knows, ndo alikuwa naye
Cover. Yeah. Yeah.
Aha, kwa hiyo Nai Official alishiriki kwenye kufanyia makeup ya cover, sio ya video.
ya cover, sio ya video.
Sasa wanagombana nini hawa dada zetu? Nisha.
Na wote wamepata fursa.
Yeah.
Sasa unajua usipende ukate keki ya mwenzako sana, jitahidi kuplay half half, kuplay smart, ndio kinachoonekana kinachotokea.
Ulishawahi kuwa na mahusiano na Nai Official, na maana Irene Uwoya alikataa kufanyia makeup?
Nope.
Kwa nini sasa Irene alikataa kufanyia makeup Nai?
Kwanza makeup yangu mimi alikuwa ibidi afanye Irene. Na hata wakati tulisafiri tulienda Zanzibar vacation, nakumbuka, yes.
Ah, vacation Alikae kabisa hii.
Kitu ambacho nilikuwa hadi namtumia Madi, nampigia video call, aina kwa nampigia Madi video call tunaongea naye. Wakati hii idea ilikuwepo, so alikuwa anajitahidi kunifanyia makeup ili aweze kujua makeup gani nakubali katika uso wangu.
Okay.
Kwa hiyo hata ile siku ambayo mimi naenda, alikuwa tayari ashanipa maelekezo na nikamwambia director, nikamwambia Jojo kwamba nakuja, ila mke wangu kasema unipake makeup ambayo iko nude. Mimi sijui nude nini. Ushaelewa? Na Jojo alifanya na kweli nikatokelezea. So ilivyokuja kwenye swala la kupiga picha za cover, Jojo alikuwa yuko busy na Nisha, unajua wana project nyingi.
Ndio.
Unajua eh? So sikumpata kwa muda ule, afu mimi nilikuwa nahitaji jambo. So ilibidi nimcheki naye kwa sababu namuona anafanya makeup.
Alichokisema leo Nai Official kwenye Planet Bongo ni kwamba actually sio leo, ilikuwa ni jana kama sio juzi. Jumatatu ilikuwa, alisema kwamba mlikuwa kwenye mahusiano, wewe ukawa unamletea ustaa mwingi sana kwenye mahusiano yenu, ndio maana mkaachana.
Yeah.
Ndio maana hata hivi karibuni mmeshindwa pia kufanya video. Ni kweli ulimletea ustaa kwenye relationship yenu?
Mimi naye namjua yuko form 1. Na mimi nilikuwa pia bado mdogo.
Sina.
So ni miaka mingi sana imepita, ni kweli nishaikuwa kwenye mahusiano lakini zamani sana. Sasa hivi ni shemeji yangu, shikaji wangu hivyo.
Kwa hiyo mlishakuwa boyfriend na girlfriend.
Zamani sana, utoto utoto ile haikuwa serious eh.
Madia alikuwa anajua hilo?
Tema mate tuacha.
Mbona unaongea kwa nguvu mwanangu, anakusikia, anakusikia, yuko karibu sana na wewe mwanangu. Anakusikia mwanangu. Usitumie sauti kubwa mwanangu. Anakusikia, anakusikia mwanangu.
Niko na Nisha pia, Dogo Janja. Hivi karibuni Edo Boy ametoa video mpya hivi. Edo Boy, una ngoma ya Edo Boy mwanangu ambayo inamuongelea Dogo Janja? Hey, Edo Boy is in the building yo. Edo Boy yuko wapi?
Uzapo zapo zapo.
Si mbona anakuja leo?
Mnyama mkali Edu Boy.
Edo Boy.
Tiga.
Hey! Edo Boy is in the house yo.
Edu Boy.
Inakuwaje mwanangu?
Edu Boy vipi?
Shwari wazee.
Nakwaje?
Edo Boy mjua simama hapa mwanangu.
Sema Edu Boy viwalo vimekaa, nani huyo?
Mkubwa shikamoo. Bana, huyu hapa ni Naz Collection pale
Ho!
Au sio?
Kinondoni.
Ah. Ewa acha nishukuru mtizame Edu Boy vizuri bana. Edu Boy ni moja kati ya vijana ambao nawapenda sana.
Kupitia Friday Night Live tulipata story nyingi kuhusiana na Edo Boy kutaka kupigwa. Kwanza alikuwa blocked na Stamina, wasanii tofauti wamemblock, Stamina ameblock wasanii tofauti ambao wameshiriki kwenye wimbo wake, lakini Kinondoni hivi karibuni alikuwa apigwe makofi pale, sio na kina Billnass, sio na kina Stamina. Kuna wasanii ambao wanamuinda umshikaji, ana matatizo mengi sana.
Hiyo.
Dogo Janja pia ametajwa kwenye rekodi ya Edo Boy, na leo nataka kuelewa Dogo Janja vipi? Edo Boy unamchukuliaje
Edu Boy watu wanakupiga. Mbona mimi nakupenda? Mimi siwezi kukupiga.
Ameshaanza unafiki. Ujue nini Sam? Kiukweli katika wasanii Janjaro mnafiki. Sijui kama brother hili unalifahamu sijui.
Kakufanyia unafiki gani?
Eh? Yaani anajijua.
Maki wewe sikieni. Sema kakufanyia.
Juzi pale katoka kunifanyia tukio, alikuwa ananikiwa pili pale. Kanikokota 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 mpaka kanipiga, kafika kaniweka kikao, kaanza kunisnitch. Kwa ni mtu fulani ambaye ni mnafiki, ila all in all ni kwamba huwa na enjoy kwa sababu nishamzoea na have fun.
Sikia nikwambie, wewe kwa nini wasanii wote wanakufanyia wewe mambo mabaya?
Sam.
Subiri kuambia kitu kimoja. Hamna wanifanyia mambo mabaya.
Subiri. Unajua yule mzee wa ITV kanipigia.